Kaka SS Sunday Shomari, hujambo?
Niko safi kabisa.
Muda wako sport.
Bila shaka tuko tayari kabisa.
Twende kazi.
Basi tuangalie katika kona ya michezo. Itakumbuka kwamba vijana wa Italia waliovunja moyo wa Uingereza mwezi Julai mwaka jana waliposhinda fainali ya ubingwa wa kombe la Ulaya, lakini baada ya kushindwa kufuzu kwenye kombe la dunia mara ya pili mfululizo, wameacha washabiki wakidhani ha, imekuwaje? Huu ulikuwa ushindi wa kubahatisha? Kwa nchi hiyo basi imeshinda kombe la dunia mara nne. Rekodi ya hivi karibuni ya Italia ni aibu ya kitaifa tangu kunyanyua kombe lao la nne la dunia mwaka 2006. Hawajacheza mechi ya mtoano kwenye michuano hiyo, wakiwa wameshinda mechi moja tu ya hatua ya makundi kwenye fainali za wakati huo. Na rekodi yao hivi majuzi ya kombe la dunia inasikitisha zaidi, kichapo cha kushtukiza cha bao 1-0 dhidi ya timu ya soka ya Macedonia Kaskazini siku ya Alhamisi katika michuano ya mtoano ya kombe la dunia ilihakikisha kwamba hawajafika eneo la mashindano ya mtoano tangu mwaka 2014. Hiyo sasa ni kushindwa mara mbili mfululizo kufikia kombe la dunia. Kila upande kwa ushindi wa Ulaya mwaka 2020 na kushika nafasi ya pili nyuma ya Uswisi katika kundi lao la kufuzu na kupelekea Italia kwenye mchujo. Hiyo imezua taharuki nyumbani. Matokeo ya upotezaji wa mechi ya mchujo yatakuwa mabaya zaidi. Na kwingineko, mratibu wa kombe la dunia nchini Qatar amemjibu Louis van Gaal kwa kukosoa uamuzi wa kuandaa hafla hiyo katika nchi hiyo ya Ghuba, akisema kocha huyo Uholanzi ameshindwa kuelewa mapenzi ya Waarabu katika soka. Van Gaal alisema wiki hii kwamba ni ujinga wa kombe la dunia kuandaliwa nchini Qatar na kwamba FIFA imechochewa na fedha tu. Na katika hali isiyo ya kawaida, Hassan Al-Thawadi, mtendaji mkuu wa kamati kuu ya uwasilishaji ya miradi ya kombe la dunia, alimkashifu Van Gaal na kusisitiza kwamba Qatar haijutii juhudi zake za kuandaa kombe la dunia litakaloanza Novemba 21.
For a person who's had many, many years and understands the power of football,
Kwa mtu ambaye amekuwa na miaka mingi kama kocha na ambaye anaelewa nguvu ya soka, ni ujinga kwamba anaweza kutoa kauli ya kipuzi kama hii.
it is ridiculous that he can actually make such a bland statement within the global football community and to be recognized as such.
Naam, na Al-Thawadi pia aliongeza kusisitiza kwamba ni wakati wa ulimwengu wa Kiarabu na Mashariki ya Kati kuchukua msimamo ndani ya jumuiya ya soka ya kimataifa na kutambuliwa hivyo.
Ability to host major events as a state is unparalleled.
Uwezo wetu wa kuandaa matukio makubwa kama nchi ni wa kipekee na hakuna mfano mwingine.
And this is the testimonials of many, many, many people from throughout the entire world, including from Holland and the Dutch FA, including from people within Europe and the United States and other, let's say, more within the global football community, and to be recognized as such.
Ni ushahidi wa watu wengi kutoka kote ulimwenguni, wakiwemo kutoka Uholanzi na shirikisho la Uholanzi pamoja na watu wa Ulaya na Marekani na wengine, wanasema masoko ya kitamaduni zaidi.
Na kauli hiyo ya kocha mkuu wa Uholanzi siku ya Jumatatu kwamba haifai na ujinga kukosoa kufanya kombe la dunia ya FIFA mwaka 2022 nchini Qatar, ameshutumu FIFA kwa kupeleka michuano hiyo katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati kwa sababu ya fedha na maslahi ya kibiashara. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 70 alisema kwamba itakuwa ni ujinga utacheza katika nchi hiyo, lakini je, FIFA inasemaje kuendeleza soka huko?
Maar dat doet er niet toe. Het gaat om geld, om commerciële belangen.
Lakini haijalishi, kwa sababu ni fedha, ni maslahi ya kibiashara. Hiyo ndiyo nia kuu ya FIFA.
En dat doet ertoe bij FIFA.
Kwa nini unafikiri kwamba mimi si mwanachama wa tume ya FIFA?
En waarom denk je dat ik niet in de commissie zit in de FIFA met mijn, hoe heet zoiets?
Na ukichukulia hilo kutokana na utaalamu wangu katika UEFA, hasa kwa sababu siku zote nimekaa mbali na mashirika ya aina hii ya kombe la dunia katika nchi za aina hiyo.
Nou, met mijn expertise. UEFA.
Sio sawa, lakini naweza kusema hivi moja kwa moja kuhusu Qatar, lakini hiyo haisaidii dunia kuliondoa tatizo hili.
Ja, precies, omdat ik mij altijd afgezet heb tegen dit soort organisaties. Dat klopt niet. Maar
Haya ni kocha Louis van Gaal huyo, na kwa ripoti hiyo tunakamilisha kona michezo. Nigeuke kwako mzee wa kazi Kenneth Bwire.
Haya, asante Sunday Shomari. Mtazamaji, tunakomea kwa hapo. Kesho wikendi, ingia uangalie masuala ya soka. Hadi wiki ijayo, naitwa Kenneth Bwire.